الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446، katika darsa ya manzumatu manhaj al-haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kusoma maelezo ya ubeti wa kwanza, na leo insha Allah taala tuanze ubeti wa pili. Qala rahimahullah: تأمل هداك الله ما قد نظمته تأمل من قد كان للحق يقصد. تأمل أي ينظر هذا النظم بتأمل وتدبر وإعادة نظر مرة بعد أخرى حتى تثبت معانيه وترسخ مضامينه. Kutamali ni mtu kutizama lile jambo kwa makini na kwa kuzingatia. Kwa hiyo hapa ni kama akwambia, tizama utunzi wangu huu, mashairi haya, kwa kutaamali na kuzingatia na kurudia kutizama mara baada ya nyingine mpaka maana yake yawe yatakita mizizi katika moyo wako, na yale yaliyomo ndani yake mashairi haya yawe utayakitisha mizizi katika moyo wako kwa kuyaelewa vizuri. Taamal hadaka Allah. وهذه دعوة مباركة من الناظم رحمه الله تعالى لقارئ هذه المنظومة ومطالعها. هداك الله بمعنى الله akuongoe, akuongoze. Hii ni dua mubaraka ambayo mshairi al-Imam Sa'di rahimahullah amuombea yule anayeyasoma mashairi haya, anayeyatizama mashairi haya. Wal maana, na maana ya mtu kukuombea wewe hidayah, ay kataba Allahu laka sabila alhidayati waja'alaka min ibadihi almuhtadin. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akuandikie wewe njia ya uongofu, akujalie wewe katika waja wake aliowaongoza na kuelekeza katika usawa. Walhidayatu tatanawalu suluka tariqi alhaqi والثبات عليه والعلم بتفاصيله. Hidayah, hili neno hidayah ndani yake labeba maana ya vitu vitatu. Ndani yake ingia kuifuata njia ya haki ni hidayah, lakini kuna uwezekano kwa mtu akaifuata njia ya haki kisha katikati akateteleka akapotea. Sasa kuna lingine walihitajia nalo ni kubakia imara katika ile haki unaoifuata, ubaki imara kabisa. Na lingine Allah akupe ujuzi wa kuifahamu ile hidayah kwa ubainifu zaidi. Bimaana, kwa mfano naweza kusema Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza katika Uislamu. Katika Uislamu alhamdulillah ukafahamu kuna ibada mbalimbali kama ibada ya swala, ukawa wadumu katika kuswali swala tano, ukapata thabati katika ibada ya swala. Lakini kuna mwingine ambaye juu ya kudumu katika ibada ya swala aijua ile swala kwa kuisoma, bimaana ameisoma ile swala akafahamu swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi, na akafahamu ahkam zinazofungamana na ile swala kama sujudu sahu, na wakati gani yasujudiwa, kabla ya salamu, baada ya salamu. Hizi tafasili hizi pia zote zaingia katika nini? Hidayah. Wako ndugu zetu ambao ni Waislamu waswali swala tano kwa siku, lakini hana ilmu ya tafasili ya hii ibada, ingawa yuko katika kheri, bimaana ajua swala hapa na tadhikri hii hapa na tadhikri, alhamdulillah. Lakini bila shaka yule ambaye ana ilmu ya tafsili zaidi, huyu amepata uongofu zaidi kuliko yule mwingine. Kwa hayo yote yaingia chini ya hidayah. Tena walmuhafadhata ala dhalika ila almamat, na mtu kudumu kwa kuchunga hilo jambo la hidayah alilopewa mpaka kufa kwake. Si kila mmoja atabakia katika hili isipokuwa yule aliyepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza katika hilo aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sababu hakuna neema kama Allah kukupa thabat mpaka pumzi yako ya mwisho wewe uondoka ukiwa Muislamu. Allahu akbar, wewe ushafaulu vile itakavyokuwa, wewe ushafaulu, ukafa katika Uislamu, ukafa katika tauhid. Na ndio maana wakawa mitume wa Allah, huu ndio wasia wanaowapa watoto wao kabla ya kuondoka duniani. Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka ila akhir al-ayat. Walikuwa mitume wa Allah wakiwahusia watoto wao kabla ya kuondoka duniani jambo la kubakia imara katika dini ya Allah, katika hidayah mpaka mauti ya kufikia. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Yaqeen hapa ni mauti, kinyume na wanavyofanya baadhi ya ghulatu sufia, wasema wale mawalii wao hufikia daraja akawa yeye hahitaji tena kuswali wala kufunga wala kufanya ibada yote, yani he's above the law, yuko juu ya sheria ya Allah, afanya anavyotaka. Mimi husema anayefanya hivi ni mwenda wazimu peke yake, si mtu na akili yake. So mwenda wazimu aweza kushika gongo akakupiga, utamshtaki wapi? Na hiyo ana dhambi, hana akili. Kwa yule ndio haswali, hafungi, hafanyi ibada yote kwa sababu hana akili. Akili ndio manatu taklif, hawezi mtu kalifishwa kufanya jambo wakati hana akili. Sasa labda hawa walikuwa na watu wenda wazimu, sijui, lakini vipi wewe una akili yako kisha ikuangukie wewe swala wewe huswali, na wewe una akili yako timamu? Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amwabudu Mola wake mpaka alipofikiwa na mauti, na hii aya wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Nani ambaye atakuwa daraja yake iko juu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye aliendelea na ibada mpaka kufa kwake alayhi salatu wassalam? Bali alikuwa na bidii ambayo hakuna mmoja katika sisi aweza kufikia. Mimi ndio eleza hapa mfano qiyamul layl ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya usiku. Aliyewahi kuswali nyuma yake Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akieleza ile swala kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma suratul Baqara Kuna sahaba swali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, suratul Baqara aimaliza, asoma suratul Nisa aimaliza, suratu Al-Imran aimaliza. Yatakaofahamu hapo takriban juzu 6 hizo zimesomwa. Hiyo ni kusimama tu. Kisha yule sahaba asema akarukuu mfano wa kisimamo chake. Kwa hiyo wewe piga hesabu, kwa mfano usoma juzu 5 sahihi, hamna yani kwa haraka haraka labda waweza kumaliza kwa dakika ngapi? Tumpe mtu average dakika 20 kila juzu. Tushuke sana mtu ambaye ni hafidh yasoma haraka haraka zaidi, lakini tumpe mtu wa kawaida dakika 20 kila juzu. Kwa huyo ana dakika ngapi? 100 na takriban 20 kusoma kuanzia suratul Baqara mpaka Nisa, masaa mawili, sio? Tumpe masaa mawili. Lakini yule sahaba yule asema Mtume sallam akipita kwenye aya ya rahma asimama aomba rahma, akipita kwenye aya ya adhabu asimama muomba Allah muepushe na adhabu. Kwa hivyo ongeza na time nyingine hiyo. Alikuwa akisoma kwa tartili, si haraka, asoma kwa mtu anayezingatia. Kila aya inayotaja adhabu amuomba Allah muepushe na adhabu, kila aya inayotaja rahma amuomba Allah ampe rahma zake. Sio mafahamu hapo? Sasa tuseme ansimama masaa mawili kwa haraka haraka tu, masaa mawili na zaidi ya hivyo, kisha rukuu masaa mawili, sababu rukuu yake imekaribiana na haya. I'tidal akafanya hivyo hivyo masaa mawili, imeshafika mangapi hapo? Bado hajasujudu, bado hajakaa baina sajdatain kusujudu, mpaka mtu aweze kusema lakini hizo raka, hiyo raka moja si mbili. Nani katika sisi aweza hivyo? Hakuna mtu anayeweza. Yule sahaba Ibn Mas'ud asema nilitamani kufanya jambo ovu. Kama ovu nilipi? Asema nilitamani nikae nimwache asimame, maki nimeshindwa, nafanya subra tu. Nani anayeweza kufika daraja hii ya ibada? Hakuna. Leo sisi tarawih hapa tukiswali, tuswali juzu moja, juzu moja na robo, na mtu akitoka pale, leo ilikuwa ndefu kweli kweli, ndefu. Lakini ukiangalia alikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajiona wewe hujafanya chochote. Na huyu mtume wetu alayhi salatu wasallam, na hizi ibada kubwa alizokuwa akizifanya, hakuna siku alisimama akasema leo ndio mwisho kufanya ibada. Bali mkewe Aisha radhiallahu anha amuonea huruma mpaka miguu ya vimba, amwambia ya Rasulullah, wafanya hivi, waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe ushasamehewa, huna haja ya kufanya hivi, bidii yote hii ya nini kubwa sana. Afala akun abdan shakura, basi nsiwe ni mja mwenye kumshukuru Allah. Kwa hivyo yeye yuko katika daraja ya kufanya ibada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, daraja ya juu sana. Na alifanya ibada mpaka miguu ikavimba, mpaka akabakia hivyo hivyo mpaka kuondoka kwake alayhi salatu wassalam, aondoka duniani akiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo lahitaji hidayah na thabat kutoka kwa nani? Kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Bimaana hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam thabat aliyokuwa nayo kutoka na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tuhitaji sisi. Ndio hapa akanukuu maneno mazuri al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi Jami' al-Ulum wal-Hikam. Sikiza kitabu chetu nini? Jami' al-Ulum. Hii ni sharh ya al-Arba'un an-Nawawiyya, na yeye akakamilisha zikafika 50 hadithi. Tatima Ibn Rajab. Na wanafunzi alhamdulillah hapa takriban wote wahifadhi, lakini sharh gani waisoma? Hii sharhi Jami'ul Ulum wal Hikam iweke ni wajibu mwanafunzi wewe kuwa nayo, uwe na nuskha yako, kisha siku nayo tu uisome mwanzo mpaka mwisho, sikwambii mara moja wala mara mbili, ina faida nyingi sana. Kwa hivyo hiki kitabu ndani yake katika zile faida alizozitaja asema, wa amma su'alul mu'mini min Allahi alhidayah, ama mu'min kumuomba Allah hidayah, fa innal hidayata naw'ani, ifahamike kuwa hidayah imegawanyika vigawanyo viwili, hidayatun mujmala, Kuna hidayah ya kiujumla tu, ya kiujumla. Wa hiya alhidayatu lilislami waliman wa hiya hasilatun lilmu'min, nao ni Allah akuongoze wewe katika Uislamu na iman, na hii kila mu'min anayo hidayah hii. Maadamu wewe ni Muislamu, hidayah hii basi Allah amekupa zawadi kutoka kwake, sio kwa sababu wewe mwerevu. Hakuna mtu hapa katika sisi asema yeye mwerevu mpaka akajua Uislamu ndio haki akaufuata. Ni Allah ametupa hii fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadla kutoka kwa Allah na neema. Na hili jua daima, weka katika akili yako kuwa huu Uislamu ni neema Allah amenipa. Na kila ibada unaoifanya, usifanye ibada ukaona kuwa wewe wamfanyia favor Mola wako. Allah hana haja na ibada zetu, sisi ndio tunamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shetani asije akakughuri, pengine labda umetoa, umejenga misikiti, umechimba visima, ukafanya hivi, ukawasaidia Waislamu katika hiki na kile, ukawa ingia katika moyo wako. Sasa shetani aingia kufanyia ghurur, ukajiona kusema Allah, mimi nimekufanyia vitu, wewe wamfanyia nani? Wajifanyia nafsi yako. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Ukiongoka wewe na kufuata uongofu, wajifuatia nafsi yako wewe, faida yako, sio kuwa wahitajika wewe. Wewe ndo wahitaji Uislamu. Na ndio maana leo ukishangaa uweza kumwona mtu katika hawa watu mashuhuri hao aingia katika Uislamu, kisha mara ntoka katika Uislamu, wasikia watu sasa huyu yeye ndiye aliyekula hasara, sisi hata hatumuhitaji, awe mashuhuri asiwe mashuhuri, shauri yake man. Akiingia katika Uislamu ni yeye ndiye anayeuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na yeye. Huu Uislamu ukiuacha wenda motoni wewe milele, khalidan mukhalladan fi nar. Sasa ni mimi na wewe ndio tuuhitaji Uislamu ili kesho tuepuke adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usidhanie kuwa Uislamu wa kuhitajia sana wewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, mkikengeuka na kupuuza basi Allah atawaleta wengine na hawatakuwa mfano wenu, watakuwa wabora kuliko nyinyi. Ndio Allah pia akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi, enyi mlioamini, yoyote mwenye kurtadi akarudi nyuma akaiwacha hii dini, fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah atakuja na watu wake, yeye atawapenda na wao watampenda. Yuhibbuhum wa yuhibbun, adhillatin 'ala almu'minina 'izzatin 'ala alkafirin, tena ni wadhalilifu wanyonge kwa waumini wenzao, lakini wakipambana na wasiokuwa waislamu ni wakali katika vita. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim, wapigana katika njia ya Allah wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu, alaumu atakayelaumu. Kisha Allah akasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hii ni fadla ya Allah humpa amtakaye, wallahu wasi'un alim. Kwa hivyo sisi ndio tuhitajia, na Allah akikupa Uislamu ujue amekuongoza katika hii hidayah ambayo ni mujmala, alhidayatul mujmala. Wa hidayatun mufassala, na kuna hidayah aina ya pili mufassala ambayo ni kwa ubainifu zaidi na upambanufu mkubwa zaidi. Wa hiya hidayatun ila ma'rifati tafasili ajza'i al-iman wal-islam, nao ni Allah akuongoze kujua mambo ya ndani ya ubainifu zaidi katika iman na Uislamu, ukaisoma tauhid, ukaelewa Uislamu kwa ndani, ukajua yale yanayofungamana na iman na Uislamu kwa ndani kabisa, kwa tafsili. Wa i'anatihi ala fi'li dhalika, kisha Allah akupe msaada katika kufanya hilo, katika kuwa na maarifa hayo. Wa hadha yahtaju ilayhi kullu mu'minin laylan wa naharan, na hili jambo alihitajia kila mu'min usiku na mchana. Allah akuongoze katika hili, ni jambo kila mmoja alihitajia. Walihadha amara Allahu ibadahu an yaqra'u fi kulli rak'atin min salatihim qawla, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha Waislamu katika kila swala, kila tunaposwali tusome kauli yake, ihdina as-siratal mustaqim, ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Mtu aweza kushangaa, sasa tuomba hidayah wakati sisi tayari ni Waislamu.
Hidayah inayokusudiwa hapa ni hiyo ya tafsili, kuwa baada ya kuwa ashakuongoza katika Uislamu, akuongoze katika kuufahamu Uislamu na akupe thabati juu ya hilo, ubakie na udumu katika hilo. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi du'aihi bil-layl, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba hii dua katika swala yake usiku, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Na hii dua tuihitajia sana, hasa katika asri tunaoishi, maana wapotezaji watu wamekuwa wengi kweli kweli, mpaka mwisho ile haki wakati mwingine waiona haiko wazi, watatizika. Muombe Allah akuongoze. Na lau kama watu wangelikuwa ni wa kweli katika kutafuta hidayah kwa kumuomba Allah, wallahi Allah atakuongoza subhanahu wa ta'ala. Si waiomba hidayah, Allahumma rabb Jibrail wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Hii dua Mtume sallam alikuwa akiomba usiku, akimuomba Allah hii dua. Na mimi ndio huambia hata watu wa bid'a ambao hawajaiona neema ya sunna, lau kama mtu atakuwa mkweli, wewe na maulidi zako zile unazopiga kitwari na nini, hebu kaa omba dua, kisha uone Allah atakuongoza katika nini. Kuwa muombe, ya Rabbi, naona watu hawa wapinga au waunga, au wasema hii sawa, wasema hii sawa, mimi sijui haki iko wapi, niongoze katika kile ambacho ni haki. Uwe mkweli katika nafsi yako, omba hidayah, basi Allah atakuongoza subhanahu wa ta'ala. Yule anayemuongoza anayemtaka atakuongoza. Kaa chini muombe Allah, kaa peke yako, ya Rabbi, ili jambo mimi lanitia dhiki, jambo fulani, niongoze katika haki kwenye jambo hili, Allah atakuongoza. Haya ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Qawluhu ma qad nadhamtuhu, ay ma awda'tuhu fi hadhihi al-manzumati min ma'ani al-'azima. Ta'ammal hadaka Allah ma qad nadhamtuhu, taamali Allah akuongoze huu utunzi ndio utunga hapa, haya mashairi haya yaliyobeba maana adhimu wa tafasila nafi'atin fil aqidati wal ibadati wal akhlaq, kapambanua mambo yenye manfaa katika itikadi, katika ibada, katika tabia njema. Taamal man qad kana lilhaqi yaqsidu, na kutaamali kwako kuwe ni kutaamali kwa yule anayetaka haki na anayekusudia haki. Liyakun taammuluka lihadhihi almanzumati taammula shakhsin yuridu alhaqqa wa yabhathu anhu, iwe kule kuzingatia kwako katika kuisoma hii mandhuma au haya mashairi ni kuzingatia kwa yule anayetaka haki na kuitafuta. وهذا أيضا فيه دعوة إلى تصحيح النية, na hapa pia atulingania mshairi katika kusahihisha nia zetu, kusafisha nia zetu. Fala yakun ta'ammuluka lihadha an-nadhmi limujarrad al-ittila' wa nahwi dhalik, isiwe kuzingatia kwako haya mashairi ni kuyasoma tu hivi hivi bila ya kufikiria. Wa inma liyakun gharaduka qasda al-haqqi wa naila ridha ar-rabb subhanahu wa ta'ala, bali iwe malengo yako na makusudio yako ni kuikusudia haki na kupata radhi za Allah. Akamalizia na maneno mazuri sana ya al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi at-Tibyan. Qala wal huda at-tam yatadammanu tawhid al-matlub wa tawhid at-talab wa tawhid at-turuq al-musilati. Asema hidayah iliyotimia yaingia ndani yake kumpokesha yule unayemtaka ambaye nani? Allah subhanahu wa ta'ala, simshirikishe na chochote. Tena tauhid at-talab bimaana usishirikishe pamoja na kile unachotaka kukifanya chochote kingine pale katikati. Kwa mfano, umeamrishwa kufanya ibada ya swala, Ukitia matamanio ya nafsi pale ndani, waweza hata usiswali kabisa. Ukafata shahawat za nafsi, hutoswali. Kwa hiyo malengo yako yako wazi. Tena wa tauhid at-turuq al-musila, na njia inayokufikisha iwe ni moja, na njia ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si njia ya mtu yoyote mwingine. Ukifuata njia isiyokuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaingia kwenye nini? Kwenye bid'a, kwenye uzushi. Ndio al-Imam Ibn Qayyim akasema walinqita'u wa takhallufu al-wusuli yaqa'u min ash-sharikati fi hadhihi al-umuri au fi ba'dha. Mtu kukatika kutokamana kuifanya kheri au akabaki nyuma asiifikie ile kheri, hutokea panapofanywa ushirikina katika mambo haya matatu au katika baadhi yake. Fasharikatu fil matlubi tunafi at-tauhid wal ikhlas, kuweka mshirika kwa yule unayemkusudia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala ni kinyume na tauhid na ikhlas. Washarikatu fi at-talabi tunafi as-sidqa wal azima, na mtu akifanya akashirikisha pamoja na yale aliyoamrishwa kuyafanya, basi ule ukweli utaondoka na ile azma na nguvu ya kufanya amali yaondoka. Wewe umeambiwa uswali, watakufuata starehe, ile nguvu ya kufanya ibada yaondoka. Washarikatu fi at-tariqi tunafi ittibaa al-amri, na kuweka washirika wengine katika kufuata njia huenda kinyume na kufuata amri. Fal-awwalu yuqi'u fi shirki war-riya, ya kwanza ambao kumshirikisha yule unayemtaka ni Allah subhanahu wa ta'ala hukuangusha mja katika shirki na riya. Bimaana wewe ufanye ibada lakini wamtaka Allah na wamtaka mwingine, kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani ya kuone, waingia kwenye riya. Wathani yuqi'u fi al-ma'siyati wal-batala, na pili mtu ameamrishwa jambo alifanye, ndani yake akatia shahawat, kufuata matamanio ya nafsi, akafanya uvivu kuifanya ile ibada, basi yeye ampelekea kwenye maasiya, bimaana kutoifanya ile ibada, walbatala, na ikamtia katika uvivu wa kutofanya ile ibada, akaiwacha kabisa. Wathalithu yuqi'u fil bid'ati wa mufaraqati sunnah fata'ammalhu, na la tatu nao ni kushirikisha katika kule ile njia ya kufuata, hapa itakuangusha katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi zingatia hilo. Fatawhidul matlubi ya'simu min ash-shirki, kule mtu akawa yule anayemtaka ni mmoja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, itamuhifadhi kutokamana na shirki. Wa tauhidu talabi ya'simu min al-ma'siyah, na ikawa malengo yako ni mamoja katika lile jambo uliyotaka kulifanya, basi ya kuhifadhi wewe kutokamana na maasiya. Wa tauhidu at-tariqi ya'simu min al-bid'ah, na kuweka njia moja katika njia unaoifuata katika ibada, basi itakuhifadhi kutokamana na bid'a. Washaitanu inma yansibu fakhahu bihadhihi at-turuq ath-thalatha, na shetani yeye huweka mitego yake katika haya mambo matatu. Shetani ajaribu kukuondoa wewe katika ikhlas. Akiwa hakufanikiwa hapo, basi atajaribu kukutia kwenye shahawat ili usiyafanye yale maamrisho. Kwa ikiwa unkuona ni mtu wa shahwa, akuingiza kwenye shahawat. Huku akikukosa akakuona wewe una azma kubwa katika kufanya ibada, basi akufuata katika upande wa kutofuata sunna. Ukamwona mtu afanya ghulu katika ibada kwa mfano, akapetuka ule mpaka aliyoweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapita kama Khawarij. Khawarij walikuwa na bidii sana, lakini katika nini? Katika mambo ya kupita mipaka aliyoweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa shetani wa kufuata katika milango yote, tahadhari sana. Na hidayah ni mtu kubakia katika mstari wa kisawasawa aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain, wa nas'aluhu ta'ala an yuthabbitana 'ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.